Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Jumanne ya tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2021 amefanya mazungumzo kwa njia ya simu na Waziri wa Mambo ya Nje wa Marekani Antony Blinken. Waziri Blinken amempongeza Rais Samia kwa kushika hatamu ya uongozi nchini na kumhakikishia kuwa serikali ya Marekani itaendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania katika kuleta maendeleo kupitia shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa USAID kwa kuzingatia vipaumbele vya nchi. Katika mazungumzo hayo, Blinken amempongeza Rais Samia kwa hatua anazozichukua katika kukabiliana na ugonjwa wa Corona nchini, na Marekani ipo tayari kuisaidia serikali ya Tanzania katika kukabiliana na ugonjwa huo. Aidha, Blinken amepongeza jitihada za Rais Samia katika kuimarisha demokrasia nchini, ikiwa ni pamoja na azma yake ya kukutana na kushirikiana na vyama vya siasa pamoja na kusimamia uhuru wa vyombo vya habari. Pia amepongeza uboreshaji wa mazingira ya ufanyaji biashara na kuahidi kuwa hali hiyo imeivutia Marekani kushawishi wawekezaji wake kuja kuwekeza nchini. Kwa upande wake, Mheshimiwa Rais Samia ameshukuru kwa pongezi na kuahidi kuwa serikali yake itaendelea kushirikiana na serikali ya Marekani kukuza uhusiano baina ya nchi hizi mbili katika majukwaa mbalimbali ya kimataifa. Aidha, Rais Samia ametoa mwaliko kwa Rais wa Marekani Joe Biden kuitembelea Tanzania ili kuzidi kuimarisha uhusiano uliopo kati ya nchi hizo mbili.